Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema abadan Kataan hamna mazungumzo yatafanyika baina ya serikali na Raila Odinga kwa msingi wa kuunda serikali ya nusu mkate. Naibu Rais Rigathi Gachagua ameshikilia kwamba mazungumzo na kinara wa Azimio Raila Odinga yatakuwa tu kulenga kujiuzulu kwake kwenye ulingo wa siasa. Gachagua anamlaumu Odinga kwa kuendesha siasa za ubinafsi na wala sio kuwatetea Wakenya, na haya yanajiri licha ya Marekani kuingilia kati na kufanya mikutano na viongozi wa mirengo yote miwili. Huyu hapa Kevin Mutai kutoka Mombasa na maelezo zaidi.
Naibu Rais Rigathi Gachagua aliyekuwa mjini Mombasa katika hafla ya kuzindua rasmi safari ya mabaharia 500 wanaojiunga na kampuni za meli kote ulimwenguni alicheza ngoma ya siasa na kushikilia katu hawafanyi mazungumzo na Raila Odinga.
We have told our international partners who are pushing us to sit with Raila Odinga. We have told church leaders who are telling us to sit with Raila Odinga that we are willing to sit with him, but not to discuss his forceful entry into government.
Haya yanajiri siku moja tu baada ya naibu rais kukutana na seneta wa Delaware huko Marekani Christopher Coons katika jaribio la Rais Joe Biden kuingilia kati mzozo uliopo baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja wa Kenya. Ila Gachagua anasema maandamano ya Raila ni kelele za chura.
He is on the similar scheme to bring violence, to destroy property, and force his way into government. I want to say from Mombasa, Hakuna,
Coons vile vile alikutana na Odinga ikisemekana kwamba mwafaka haukupatikana na sasa inadaiwa Marekani inalenga kumleta Rais Uhuru Kenyatta kwenye meza ya mazungumzo. Kadhalika, Rais William Ruto aliyekuwa ughaibuni amesema serikali yake iko mamlakani kulingana na taratibu za katiba.
What is going on in Kenya is the usual challenges of democracy, where people want to challenge the rule of law.
Kenya held what many analysts and commentators say was the freest, fairest, most credible election in Kenyan history. The election was observed by international and local election organizations and upheld by the Supreme Court of the Republic of Kenya. Power was transferred orderly and peacefully.
Kenya Kwanza inasema nia ya Odinga kufanya maandamano ni mbinu ya kutafuta serikali ya nusu mkate.
Hapa Mombasa hatutaki hiyo maneno, na tuliwaambia tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, musitujaribu, musitupime imani kukuja kutuletea vurugu hapa. Hapa watu wamekomaa.
you have been very unfair to this country. It's about time you made a decision and come sit down with the President William Ruto and discuss one agenda only: your exit from the Kenyan political space and permanent retirement from politics.
Kenya Kwanza inaendelea kuwalenga viongozi wa upinzani ikiwarai kuungana na serikali kwa minajili ya maendeleo. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.